Ndio mbwembwe zilizoshamiri wakati wa kampeni za Jubilee zilizoongozwa na rais katika kaunti ya Kericho, kuanzia Kipsitet, Fort Ternan, Londiani, Barsile, Chepseon na Kericho mjini. Rais na ujumbe wake wakizamia mtafaruku uliopo kuhusiana na zabuni ya kuchapisha karatasi za kupigia kura,
Wachague ile kampuni wanataka ichapishe makaratasi, sisi hatuna shida, kwa sababu wako na shida na ule Chiloba. Sisi tunawaambia kwa sababu Musalia sasa hana kazi ya maana anafanya, anaweza kwenda kuchukua kazi ya Chiloba asimamie uchaguzi kama CEO wa IEBC. We have no problem.
wakisema kuwa vikwazo vyote vinavyotolewa na wananasa ni njama ya kutaka uchaguzi usifanyike mwezi Agosti,
Wewe sema kama uko tayari kwa uchaguzi, ungojee William Ruto 2022. Ama namna gani? It is time Raila Odinga made up his mind whether he wants to be a presidential candidate or the chairman of IEBC.
Ni shauri yake kama anatafuta pesa, sisi hatutafuti pesa. Tunataka elections ya tarehe 8 mwezi wa 8 ikuwe tarehe 8 mwezi wa 8.
Wanakaa kule kwa ma press conference wakituambia kila siku, wakilete excuse, wakilete mambo ambaye mwisho wake ni kuhakikisha ya kwamba Wakenya hawatakuwa na nafasi ya kuchaguana tarehe 8 mwezi wa 8.
na kuwa yote hayo ni kwa sababu wamenusa kushindwa, wakitafuta ugavi wa mamlaka kati yake na Jubilee.
There are two things that are not negotiable: postponement of election and a nusu mkate government. Those ones are not negotiable and they are unacceptable.
Hata male macommissioners walisema waende nyumbani, sio ati walikuwa na hatia, ni kwa sababu walikuwa wanafikiria ati Jubilee watakataa. Tukasema basi sisi hatutaki vita, fanyeni tu vile mnataka, haja yetu ni amani. Hiyo wakaona imewashinda, kila siku sasa kotini kwa hii, kotini kwa hii, kotini kwa hii. Jameni, huyo ni mtu ambaye hako tayari kufanya uchaguzi. Ati ndio siku ikifika waseme, oh, sasa kwa sababu hatukuweza kuwa na uchaguzi na wakati wa serikali ya Uhuru na Ruto sasa umeisha, sasa tuketi tugawanye serikali wakati tunagojea serikali. Kericho, mtakubali story hiyo? Kericho, mtakubali story hiyo? Eh?
Siasa za kimaeneo zisikose, viongozi wa Jubilee wakisisitiza suti ipigwe kuanzia juu hadi chini, lakini kinyang'anyiro cha Ainamoi, mbunge wa sasa Benjamin Lagat ambaye alibwagwa katika mchujo na sasa kutaka kuwania kama mgombea huru, akihusiwa kumwachia Silvanus Maritim anayepeperusha bendera ya Jubilee.
Huyu Benja ni rafiki yako na ni rafiki yangu, lakini huyu Benja ni mtu mzuri, lakini sisi tutapatia yeye kazi afanye.
Baadaye wakiendeleza kampeni Kapsoit, Sosion, Sigowet, Roret, Cheborge, Litein na katika uwanja wa Kapkatet. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.